Islam, katika wiki kabla ya wiki jana tulikuwa tunamzungumza Khalifatu Rabi' Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na tulieleza mwanzo wa historia yake, kaifa wulida au mata wulida. Ahli sunna wal jamaa na Shia wana tafsiri mbalimbali katika miladi Ali ibn Abi Talib au wana hikaya mbalimbali. Shia wanasema Sayyiduna Ali alizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Ina maana Sayyida Fatima binti Asad ambaye ni mama yake Sayyiduna Ali, mke wake Abu Talib, alipokuwa amembeba Ali katika mwezi wake wa 9, alikuwa anafanya tawafu bil Bait al-Haram. Kwa hiyo akhadhathu al-mahad wa hiya tatufu bil bait. Katika riwaya ya Kishia, uchungu ulimpata na yeye anaizunguka Al-Kaaba. Akasema ikatokea miujiza ambayo ni khariqa al-ada, miujiza ile ikapasuka Al-Kaaba, na wanasema mpasuo huo mpaka sasa hivi alama inapatikana katika Al-Kaaba. Kuna upande unaitwa Al-Mustajar au Al-Mustajir. Sasa wanasema pale ndipo palipopasuka, akaingia Sayyida Fatima ambaye ni mama yake Sayyidina Ali, Fatima binti al-Asad, kaingia ndani akakaa kwa muda ndani ya Al-Kaaba, baadaye akamzaa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Taban baadhi ya riwaya zao Shia wanaeleza hivyo, lakini sisi tulieleza mwanzo miladu yake Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, na tukaeleza Islam Ali ibn Abi Talib, na tukaeleza hijra ya Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib ni amir wa Waislamu au khalifa wa Waislamu wanne, kitilia maanani kwamba ndo imamu wa mwanzo kwa Mashia, kwa sababu si Shia Ithna Asharia kuna maimamu 12, akianza wa mwanzo ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sio lengo letu kujadili itikadi za Kishia au madhhabi ya Kishia kumuhusu Ali ibn Abi Talib, au tukaeka hiwaru baina Shia wa Sunna katika kulijadili neno hili. Lengo letu ni kueleza Sayyiduna Ali historia yake, alikuwa nani. Hili ndo lengo thabiti, kwa sababu katika sira ya Sayyidina Ali vituko au majanga au misukosuko mingi ilitokea pale. Pale ndo kulitokea vikundi vingi sana. Pale ndipo walipotokea watu aina mbalimbali katika vita vya Siffin ambavyo tutavitaja, au na kabla yake vita vya Waqatul Jamal. Katika Sayyidina Ali kukubali kwake tahkimi ya kitabu, pale ndipo palipotokea makundi aina mbalimbali, ndo mpaka leo kunapatikana makundi hayo. Sitaki kuyataja ni makundi gani, lakini katika makundi yanayopatikana ima ahli sunna wal jamaa, ima Shia Mu'tazila, au ima Khawarij, au ima Ibadhi, wote walipatikana katika manake msururu wa mambo kama haya, baada ya watu kukhtalifiana katika baadhi ya mambo, ndipo kulipozaa baadhi ya tawaif. Ikawa sasa kila mmoja anajiuliza haya mambo yanakwenda kwenda vipi. Ndio natija hayo leo kuna makundi makundi, ahli sunna, sufi, au Shia, au Ibadhi, au Khawarij wa hakadha. Sasa ni muhimu kujua historia ya Sayyidina Ali kwa sababu pale ndipo kama chimbuko la madhehebu mengine mengine. Ukisoma madhehebu ya Kiibadhi, wanasema wanachuoni wa Kiibadhi kwamba ndo madhehebu ya mwanzo kabisa kuliko hata ya wale aimatu ahli sunna.
Kwa sababu yalianzia katika mwaka wa mwanzo, yani karne ya mwanzo, ile karne ya mwanzo kabisa Hijria, na wanatalmihi kwamba ilianzia katika baadhi ya mambo kama haya, na wanasema kwamba Sunni baadaye ilikuja katika karne ya pili yake. Lakini natija ya haya yote utakuta kwamba yalianzia katika sehemu hizi Waislamu walipokuwa hairin, kila mmoja yuko katika hali ya kutafuta usawa ni upi, kila mmoja yuko katika hali ya kutaka kuikwepa fitna inayowakabili Waislamu. Sasa njoni tumzungumze katika baadhi ya mambo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ili tutafikia kule mwanzo wa kuona makundi makundi yalivyotokea, tutakuja kuelezea insha Allah. Ali alikuwa katibul wahyi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mwandishi wa wahyi mtegemewa katika waandishi waliokuwa wakiandika wahyi, na sio wahyi tu, mpaka barua alizokuwa Mtume akitaka kupeleka barua rasmi labda kwa wafalme au kwa watu mashuhuri, alikuwa akitumiwa Ali ibn Abi Talib kuziandika barua zile za Mtume. Sasa siku moja makafiri waliwazuia Waislamu kwenda kufanya umra, kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu kule Makka. Wakawazuia wasiende kuingia katika nyumba ile, wala wasiwavute makafiri kuingia katika Uislamu, na wakawawekea shuruti kama wanataka kufanya hivyo basi kuwe na masharti kati yao, isiyo mwaka huu, iwe mwaka ujao. Tena wale wote makafiri waliotoka ukafirini wakaingia katika Uislamu wafukuzwe kule na Muhammad, warudi katika ukafiri wao. Ama wale Waislamu waliotoka katika Uislamu wakaenda kwa makafiri wabakie kule kule, wasitolewe. Yani waliweka shurti ambazo zilikuwa zinakwenda katika maslaha yao wao. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa shuruti hizi, kukawa na mkataba. Waislamu wakamuuliza Mtume, unakubali ya Rasulullah mikataba hii? Akamwambia tunakubali. Unakubali tusiende hija, twende mwaka ujao? Mtume akasema tunakubali. Unakubali Waislamu watakapokwenda kule wafukuzwe, lakini wao wakija huku wasifukuzwe? Mtume akasema tunakubali. Bwana Mtume akamwambia Ali, uktub, njoo uandike mkataba. Sisi tuna malengo yetu, na maadamu malengo yetu yatatimia, sasa hivi tuwasikilize wanachokisema. Atakayekuja huku katika wao tumregeshe. Lakini wao wanataka Muislamu ambaye atasilimu kisha atartadi kwenda kule haregeshwi, tabakia kule kule. Mtume akasema tunakubaliana nayo yote, lakini ana target yake Bwana Mtume. Ali akaambiwa andika, min Muhammadin Rasulillah. Barua hii inatoka kwa Muhammad Rasulullah, inakwenda kwa watu wa Makka. Watu wa Makka walipokwenda kuisoma min Muhammadin Rasulillah, pia kile kilima kikawachukiza. Nikamwambia lau na'lamu annahu rasulun min Allah lama harabna, kama tungekuwa tunajua kwamba huyo ni mtume kutoka kwa Mungu tusingempiga vita. Kwa hichi kilima cha Rasulullah pia mwambie akifute. Barua ikaregeshwa, eti pia hawataki kukiona kilima cha Rasulullah. Mwambie andike Muhammad ibn Abdullah. Akiandika hivyo tutaelewana, lakini hichi kilima cha Rasulullah kifutwe, si hatumtambui kwamba yeye ni Muhammad Rasulullah. Ikarudi barua Bwana Mtume akaambia Rasulullah, wanasema kifute kilima cha Rasulullah. Mwandishi wake ni Ali ibn Abi Talib. Bwana Mtume katika sifa yake kubwa alikuwa hajui kusoma wala kuandika, yeye anasema tu, anaandika. Kwa hiyo alipoambiwa kifutwe kilima cha Rasulullah, fastadaa Aliyan, ya Ali taala ilayhi, futa kilima kinachosema Rasulullah. Sayyidina Ali kamuuliza, limadha ya Rasulullah, mbona tukifute kilima cha Rasulullah? Alasta rasulan min Allah haqqan wa sidqan, kwani wewe si mtume kutoka kwa Allah? Si wewe ni mtume wa kweli? Kaambia ndiyo, ana Rasulullah. Sasa limadha namhuha, mbona tukifute kilima cha Rasulullah wa anta rasulun min Allah? Ngambia Ali, kifute kilima cha Rasulullah, sisi tuna malengo yetu, futa wanachotaka kifutwe, kifute. Ali akasema Rasulullah, itakuwaje sisi tuwasikilize hawa mpaka katika kukifuta kilima cha Rasulullah?
Wallahi lan amhuwa, sikifuti kilima hichi, kitabakia hivyo hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua barua, akawauliza walokuwa wanajua kusoma na kuandika, aina kalimatu Rasulullah? Mtume hajui hata kusoma, anauliza kiko wapi kilima cha Rasulullah? Wale wakamuonesha hiki kilima kuanzia hapa mpaka hapa ndo Rasulullah. Bwana Mtume anasema muarikh, fashatabaha, akakipiga mstari, akakipiga mstari baada ya kuoneshwa kwamba hiki ndo kilima cha Rasulullah, sababu sifa yake ni nabiyun ummiyun alladhi la yaqra wala yaktub. Bwana Mtume alikuwa ni ummi. Ummi ni mtu asiyojua kusoma wala kuandika, lakini wasomi wote walisoma kwake na waandishi wote walisoma kwake. Hii ilikuwa ni miujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akafuta mwenyewe kwa mkono wake, akamwambia haya, bakisha tu kilima cha Muhammad, kisha andika Ibn Abdillah. Kaandikwa kilima cha Muhammad ibn Abdillah. Kwa hiyo kilima cha Rasulullah kikafutwa. Barua ilipokuja wakaisoma Muhammad ibn Abdillah, wakasema sasa tumekubali Muhammad ibn Abdillah. Sasa angalia, baada ya kile kisa kile tu zilishuka aya. Aya zenyewe, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Ala, yani kilima kile kilipofutwa tu, kimefutwa katika ukurasa, lakini Mwenyezi Mungu kakiandika katika sehemu nyingine, kinasomwa mpaka siku ya Kiyama. Yani huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Hichi kilima kimeandikwa hapa. Waislamu wakaona, angalia, wamekifuta makafiri katika barua, kimeandikwa katika vifua vya Waislamu na katika kurasa tuqra'u ila yaumi alqiyama. Kila ukipita katika Suratul Fath unakiona Muhammadur Rasulullah, kutokea kifutwe siku zile, kinaonekana kitabakia khalidatan mukhallada mpaka siku ya Kiyama kinabakia. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib katika uandishi wake alikataa kuwatii makafiri kwamba tufute mpaka kilima cha Muhammad Rasulullah kwa ghera yake ya kutumikia Uislamu, kwa sababu umri wa Ali kuanzia miaka 10 mpaka umri wake wa miaka 63 wote anautumikia Uislamu, umri mzima anautumikia Uislamu. Kwa hiyo alikuwa katika katabatul wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ghera yake ya kupenda dini, Ali ibn Abi Talib alikuwa mtoaji sana wa mali yake. Siku moja ameshafanya kazi, ameshavuna, ameweka chakula kwa ajili ya kula. Fataraqa albabu miskinun, taraqa albaba miskinun, maskini kagonga mlango. Alipogonga mlango, Ali ibn Abi Talib kamuuliza, mani tariq, nani mgongaji wa mlango? Akamwambia miskinun, fakiri kaja, anahitaji angalau. Ali akachukua chakula kile kilichokuwa tayari anataka kula, akampa. Alipompa chakula kile, amekwenda nacho akapika kingine. Alipokuwa ameshaivisha anataka kula, akagonga miskini. Mani tariq? Akasema miskinun. Kachukua chakula kampa. Wa mwanzo alikuwa yatima, wa pili alikuwa maskini. Baada ya kuondoka wawili wale, akapika chakula kipya, anataka kula, nagonga mtu. Mani tariq? Anaambia rajulun min al-asra, yuko mmoja katika watu waliokuwa wametekwa kule mateka, hali yake taaban, naomba msaada. Kachukua chakula kampa. Katika muda mchache tu wameingia watu aina tatu nyumbani kwake, na wote wamepata walichokuwa wakikihitajia. Kisha baadhi ya mufassiri al-Qur'ani wanasema ndo aya katika Suratul Insan au Suratul Dahr, anasema yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanalisha chakula wanachokipenda kuwalisha nani? Maskini na mayatima na mateka. Tena wanaombea nini? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan Wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Anasema nazalat hadhihi alaya fi haqqi Ali ibn Abi Talib, zilishuka hizi kumsapoti Ali ibn Abi Talib katika kitendo cha kulisha maskini, yatima na mateka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe Muislamu, tunawataja masahaba upate kuwaiga katika mwendo wao, uwaige katika sera zao, sio kuwasikiliza tu ukawaacha pale pale. Iga katika utoaji wake, iga katika ghera na utumishi wa Uislamu kama alivyokuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kwa sababu sadaqa inafunga milango ya shari na inafungua milango ya kheri. Dawu mardhakum bisadaqa, wapeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ile sadaka unaitoa kama una mgonjwa kitandani biidhnillah, kwa sababu umetoa lillah, utashtukia kasimama mgonjwa wako kwa ajili ya sadaka. Na itafanya mambo sadaka, kwa sababu ni kitu ambacho kinatolewa kwa ridha ya mtu mwenyewe, na anakuwepo mutasaddiq katika kundi la watu saba watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wasema zamani alikuwepo bwana mmoja miskinun wa fakir. Sasa katika kuhangaika kwake akaona kasri nzuri, akajua kasri ile isingekuwa nzuri isipokuwa mwenye kasri ile ana uwezo, na kama atakuwa na uwezo mwenye kasri lile, basi na mimi nitakwenda kutadhallal nafsi yangu mbele yake, angalau anisaidie hali yangu iwe nzuri. Wadhahaba wadaqa albab, kafika katika jumba lile akagonga mlango. Ndani bwana mkubwa akishakaa na mke wake analishwa sayyidu allaham, analishwa bwana wa nyama. Wanasema Waarabu, likulli shay'in sayyid wa sayyidu lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama ni kuku. Kuku wanapendeza, kuku ni nyama tamu kuliko nyama nyingine nyingine. Sasa amekaa analishwa na mke wake. Katika kulishwa kule, maskini anagonga mlango, anasikia harufu ya nyama ya kuku inavyotoka katika jumba lile. Bwana mkubwa akamtuma mke wake, akamwambia nenda katizame, mani tariq, nani anayegonga mlango? Kenda akifungua mlango, akarudi kwa mumewe, anamwambia inna bilbabi sailun yasal, mlangoni yuko muombaji maskini kaja anatadhalal, anaomba. Basi akamwambia mkewe, kaa wewe, niache mimi niende. Akatoka mbio, akaangua bakora yake, akaja akamtoa mbio na bakora maskini huyo. Nani alikupeni habari kwamba mimi nasaidia watu hapa? Kazi yenu kuhusudu watu tu, mkisikia kitu kidogo kama hiki mtu ameweka ndo mnakuja. Nani kakwambieni nasaidia watu? Kamtoa mbio yule bwana, kaondoka. Wadaratil ayyam, wanasema masiku yakazunguka. Kuna msemo mmoja Kiyemen unasema ad-dunya tadur ala garni thur, yani dunia inazunguka juu ya pembe ya ng'ombe. Dunia tadur ala garni thur, yani dunia inazunguka juu ya pembe ya ng'ombe, mara inaanguka. Yani yaumun lak wa yaumun alaik, siku nyingine utaona umefanikiwa, siku nyingine unakula hasara. Ndio dunia inavyokwenda. Kula yaumin huwa fi shan, kila siku Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, Mwenyezi Mungu anasema anampa ufalme anayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hiyo ndo kazi ya Mwenyezi Mungu kila kukicha. Daratil ayyam, siku zikazunguka zikazunguka tena na tena. Fa idha bilghaniyi yaftaqir, kitaamaki yule alokuwa tajiri katika jumba lile anashuka na kuwa maskini, ametadhallal mpaka ikawa kitu cha kutia riziki tumboni mwake basi cha kununulia hana. Mwanamke akamkimbia.
Kwa sababu wanasema idha qalla malu rajuli au shaba sha'ruhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibun. Mara nyingi katika tabia za wanawake, sio wote, majority, anasema idha shaba sha'ru al-abdi, zinapokuwa nyeupe nywele za mtu, au qalla maluhu, au akawa hana kitu mfukoni, basi laisa lahu fi wuddi nisai nasibu, hana fungu katika mapenzi ya wanawake. Nywele zimeshakuwa nyeupe na mfukoni hana kitu, atahamwa, atakimbiwa. Lakini labda nywele ziwe nyeupe lakini mfukoni awe anacho kitu. Hata akimbwana kile kibabu, japo kibabu lakini anazo, atakuwa akimsema kwa uzuri kabisa, apewa sifa zote ambazo kijana hawezi kupewa, kwa sababu kuna dinar na dirham katika mfuko wake. Naam, hata wanaume kwa wanaume anasema idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almal kullu nnasu khillani. Idha qalla mali, pesa zangu zikiwa kidogo, laisa man yusahibuni, sipati rafiki wa kuwa nami. Wa fi jam'i almali, nikikusanya mlimbiko wa mali, kullu nnasi khillani, watu wote marafiki zangu. Ya, unamuona fulani yule bwana best friend wangu, kwa sababu ana pesa, unaona kidogo atakugaia. Kila mmoja anakuwa rafiki yake. Hii ndo tabia ya pesa fi kulli zamanin wa makan. Lakini pesa ni kivuli chenye kuondoka. Kama kimekuja kwako wewe, basi jitahidi kivuli kile ukimaintain, ujenge kivuli kikubwa kesho akhira, kwa sababu unaweza kutahamaki huna kitu. Ndo anasema idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnas wa'lam annaha tataqallabu fala aljudu yufniha idh hiya aqbalat wala alfaqru yubqiha idh hiya tadhhabu. Dunia kawaida yake. Idha jadat alaika dunya, ikikupa uso dunia, manake ikiwa nzuri kwako wewe dunia, fajud biha ala nnas, itengeze dunia hiyo iwe nzuri kwa watu wengine. Wa'lam, na ujue, annaha tataqallabu, kwamba hiyo dunia inazunguka. Falal bukhlu, anasema falal judu yufniha, kule kutoa kwako wallahi hazitokwisha, kwa sababu unatoa lillah, idh hiya aqbalat, kama imeamua kukupa sura dunia imeamua tu. Kwa hiyo kutoa kwako sio maana kwamba utafukarika. Wala albukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu, na huo ubakhili wako hautoibakisha hiyo dunia. Kama imeamua kwenda kukupingia mkono inakwenda tu, hata ukizuia vipi, hata ukiwa yule mwenye kusema na sanduku nikopeshe 500, inakwenda tu. Ubakhili hautosaidia kitu. Kwa hiyo ikazunguka dunia, wa idha bilghani yanzil, kitamaka tajiri anaanguka, anafukarika, mwanamke anamkimbia. Ameshazoea kula mayai na kuku kila siku, sasa unataka kumzoesha mambo ya kauzu na mboga ile uchungu kabisa. Kishazoea vitu vizuri vizuri. Ma ghala thamanuhu wa khaffa hamluhu, kuna vitu vingine ghala thamanuhu wa khaffa hamluhu, ni rahisi kubeba lakini ni ghali kununua. Wanasema kuchukua ni ghali lakini kubeba ni rahisi. Ni vitu ambavyo haviwezi kununuliwa na watu wa kawaida. Mtu anaweza kuchukua kitu manari anakija kutachom achukue leto sasa na uza akunishini unaona yenyewe nunua gari ni imeshatuka, angalia ni mimi alasi ija kuiangusa kwa yule haikuwa akiwa anatali anakuwa huyu anaeleza shida zake, huyu anaeleza shida zake, huyu siku hiyo naye apita kajiba zuri, akipita akawa kajumila mwenyewe yeye zuri, akagonga mlango, kagonga mlango, mlango unafunguliwa, ndani kuna harufu ya kuku kama ilivyokuwa katika jumba lake alipokuwa tajiri. Mwenye nyumba akamwambia mke wake, nenda kafungue mlango, wamdi man tariq, mwangalie nani gonga mlango. La dhaifu, pengine mgeni kuja, mgeni kuja bara, watu wana wathamini wageni. Ilikuwa tabia ya Ibrahim. Ibrahim ilikuwa pita tatu bila mgeni, anaomba Mungu na sema rabbi utiqu qalati ayyam, rabbi sizuia siya zaidi ya tatu bani kuja mgeni, ni mgeni, mgeni anapita akimkiokea fungu lao tu matia akaza kumwona, kumbe mtu yule alikimbia kwa hana pesa, amekuja amemuona katika hali yake, Hoe hai nake hawezi kabisa kuamini macho yake kama ndiye alivyokuwa mumewe alivyokuwa. Ngozi imemchakia, akoga ngapi, kabadilikiwa kitu mpa mgongo. Mtu akijirika kufikiria kwamba hatokufa wala hatorudi wala kasahau pia kama sala na saum, kasahau kama kuna Mungu, kasahau kitu kwa sababu pesa mdanganya kwamba wewe vipi ni mtu muhimu sana hapa duniani na kesho akhera. Kwa pesa zako hizo waweza kufanya kitu kwa sababu ya mali yako. Ndio maana ukamwona anakwenda kifua mbele, wewe unanitia mimi naweza kukuweka hapa batu. Manake jeuri na kibri kwa sababu ya vitu kama hajui kwamba Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha. Sayyiduna Muhammad kafundishwa mambo haya katika sisi tupate kuona vipi maisha yanavyokwenda. Basi pale pale mke akaliko mumewe alia kitu, amwambia nini? Kamwambia inna babi sailun yasal, mlangoni kwa mtu anaomba maskini. Akamwambia naomba. Basi chakula kilikuwa tayari, tukakumkia kuchukua, si alhamdulillah masturi. Kachukua kuku yule na kila kitu kampelekea maskini yule, akawa anakula kwa pupa kama mtu amebakisha, manake hajala wiki nzima. Kisha akafunga mlango, mwanamke akarudi, kilio kikazidi. Mumewe anamshangaa, mbona unalia mke wangu? Akamuuliza swali, atabkina liajli dajajatin tasaddaqna biha, mke wangu unalia kwa sababu ya kuku tulomtoa sadaka. Alidhani kwamba mkewe mtu mroho sana, mchoyo sana, lakini kumbe sivyo. Hakuwa analia kwa sababu hiyo, alikuwa analizwa na mambo mengine, kwamba mume wangu wa zamani, maana ex husband, alivyokuwa na sasa alivyo, hii inatia uchungu. Tulikuwa katika hali gani mimi na yeye, sasa hivi nimemwona katika hali hii, inatia uchungu mno. Atabkina liajli dajajatin tasaddaqna biha, mke wangu unalizwa na kuku tulomtoa sadaka, kuku wangapi unataka nikuletee? Akamwambia wallahi la abki kama taqul, silii kama unavyofikiria kwamba ninalizwa na kuku. Walakin atadri man sail, mwanamke akamuuliza mume, atadri man sail, unamjua nani alikuwa akiomba? Akamwambia simjui. Akamwambia innahu zawji alawwal, ni mume wangu wa mwanzo. Atadri man sail, unamjua alikuwa akiomba? Akamwambia simjui. Akamwambia innahu zawji alawwal, ni mume wangu wa mwanzo. Sasa huyu mume alikuwa ndani naye akamwambia atadrina man ana, na wewe unanijua mimi ni nani? Akamwambia la. Akamwambia wa ana sailul awwal, na mimi ndo yule muombaji wa mwanzo. Akamwambia atadri man sail, unajua muombaji ni nani? Innahu zawji alawwal. Atadrina man ana wa ana sailul awwal, mimi ndo yule nilokuja kuomba kuku siku zile mume akanitoa na bakora, ndo mie. Leo na yeye kaja, mimi sikumtoa mbio kwa bakora, nimempa. Kwa hiyo siku zinazunguka Waislamu, yaumun laka wa yaumun alaik, idha kana laka fala tabtar wa idha kana alaika fala tadjar. Imam Shafi anasema ikiwa kwako siku fala tabtar, usiwe na kibri, wa idha kana alaika, na ikiwa juu yako fala tadjar, usibabaike. Jua kwamba kuna mtu, kuna Arrazzaq dhul quwwati almatin, yupo mwenye kuruzuku, ashindi kabisa kukubadilisha hali kutoka katika hali hii mpaka hali nyingine, kwa sababu mambo yake Mwenyezi Mungu ni baina alkafi wan nun, ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila halin. Kufunga jicho na kufungua tu, Mungu kishabadilisha jambo kutoka katika hali mpaka hali nyingine. Kwa hiyo Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa mtu karim katika kuwakirimu wageni na kuangalia tasadduq, na mpaka alivyosifiwa katika Qur'an kwamba wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku moja baada ya kumalizika kwa umratul qada, katika msururu wa ukarimu wa Ali, alimwambia Mtume, ya Rasul Allah, kaifa natruku ibnata ammina fi hadha albalad, Mbona tunamwacha binti wa ammi yetu Hamza katika mji wa Maka, twende naye Madina tukamlee kule, tutapata thawabu nyingi, kwa sababu huyu ni yatima, baba yake kafa katika vita vya Uhud. Sayyidina Hamza alikuwa na binti anaitwa Imara binti Hamza ibn Abi Talib. Sasa Ali ibn Abi Talib anasema tumchukue Imara tukamlee kule Madina, tupate fadla na baraka za kuwalea mayatima. Mtume anasema ana wakafilu lyatim kahatain, mimi na mwenye kulea mayatima ni kama vidole hivi vilivyokuwa sahib, peponi tutakuwa pamoja kama hivi. Kwa sababu yatima ni mtu alokuwa mtu akitekea kwa yatima, basi Mwenyezi Mungu anafurahi sana na mtume anakuwa jirani naye siku ya Kiyama. Sasa haya ndo mambo ya kukimbizwa. Jana katika darsa yetu ya Mlandege tulikuwa tukizungumza kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kutaja pepo akasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Baada ya kutaja neema za watu wa peponi akasema kwa haya tuliyoyataja na washindane wenye kushindana, competition iwe nani atapata a'la darajati aljinan. Tukapiga mifano kwamba wapo matajiri wakubwa wananunua sahani ya biriani kwa 500,000 kwa sababu ya nini? Ya kuwaridhisha watu fulani fulani na kutaka jina katika ulimwengu. Wananunua vitu visivyokuwa na maana kwa mulku wa Suleiman, kwa mali nyingi. Wanaacha kukimbizana kwa ajili ya kuitafuta pepo. Imefanywa mnada, kitu fulani kimeuzwa, utakuta kitu cha duni thaman kinanunuliwa kwa malayini, ili mtu ataonekana katika heading siku ya kesho katika gazeti, fulani bin fulani katoa kiasi fulani kwa kununua sahani ya biriani kwa 500,000, au fulani bin fulani anaoneshwa katika kwa sababu ya kutaka sifa na majina kwa watu, lakini competition ya kuitafuta pepo hamna. Competition ya kuitafuta pepo inatakikana kwa kila hali. Ali ibn Abi Talib amwambia Rasulullah, nakhudhu binta ammina, tumchukue binti wa ami yetu twende naye. Sasa Ali nyuma yake alikuwepo Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha akamwambia Rasulullah, ana saatawalla raayataha, mimi ndo nitamchukua tekea wa kumlisha na kumlea mtoto huyu. Nyuma ya Zaid alikuwa Jaafar ibn Abi Talib, na Jaafar akamwambia la, ana ahaqu biha, mimi ndo na haki ya kumlea yatima huyu. Angalia wanagombana kwa sababu tanafusi ya kutaka kila mmoja azipate yeye thawabu zile. Ikawa sasa watu hawa watatu kila mmoja anamtaka yeye Imara. Ali ibn Abi Talib akasema la, ana ahaqu biha, mimi nina haki ya kumlea Imara, liannaha bintu ammi, kwa sababu ni binti wa ammi yangu Hamza, baba yangu Abu Talib ibn Abd al-Muttalib na huyu Hamza ibn Abd al-Muttalib. Kwa hiyo mimi na baba yake huyu ni binamu, kwa hiyo mimi nina haki ya kumlea. Zaid ibn Haritha akasema la, ana ahaqu biha lianna ar-rasula akha baini wa bainahu, kwa sababu mtume alituunganisha akasema mimi na Hamza ni ndugu, na udugu wa Kiislamu una nguvu kuliko udugu wa kitu chochote, kila mmoja anavutia kwake. Sayyidina Zaid ibn Haritha anasema ukhuwatul islamiyya aqwa, udugu wa Kiislamu una nguvu kuliko udugu wote. Kwa hiyo kama mtume katuweka mimi na Hamza ni ndugu, ina maana mimi nina haki ya kumlea binti yake baada ya yeye kuondoka. Na Jaafar ibn Abi Talib akasema la, ana ahaqu biha, mimi ndo na haki ya kumlea Imara. Limadha? Anasema liannaha ibnata ammi, kwa sababu ni binti wa ammi yangu, wa khalatuha indi, na alo yake nimemwoa mimi. Kaongeza na kubwa zaidi, yani alo yake binti huyu yani ameolewa na Jaafar ibn Abi Talib. Bwana Mtume sasa akaambiwa yeye aamue nani kati ya watu watatu hawa ndo anastahiki kumchukua Imara. Hii ndo competition yenyewe, sio mtaani watu wanagombania mwanamke kwa zina. Mimi namtaka mie, mie nitampata mie, mie ndo nitafaulu mie hivi, wanagombana bwana. Bwana limeingia jimama hapa, kila mmoja watu wanaangushana. La, competition kwa ajili ya jannatun naim wa riyadhiha. Hiyo ndio competition inayotakikana. Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema mimi ni ammi yangu Hamza. Zaid anasema Hamza ni ndugu yangu. Jaafar anasema ammi yangu Hamza na binti huyu wa Hamza khalati yake nimemwoa mie. Bwana Mtume akafikiria, Akasema Jaafar ana haki ya kumlea. Kwa sababu gani? Kwa sababu alkhalatu walida, shangazi au mama mdogo ni mama, yani halo ni sawa sawa tu na mama. Kwa hiyo huyu pamoja na kwamba ni ami yake na huyu mke wake ni halo yake huyu, kwa hiyo huyu ana nguvu zaidi kumchukua mtoto huyu kumlea, na atamlea vizuri sana, kwa sababu kuna mambo kama haya ya ribat bainahum. Basi Sayyidina Ali akahuzunika na Zaid ibn Haritha akahuzunika. Angalia falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Ali anta minni wa ana mink, ya Ali anta minni wa ana mink, wewe unatokamana na mimi na mimi natokamana na wewe. Angalia kilima kizuri kama hichi, yani mimi ni wewe na wewe ni mimi. Sayyidina Ali baada ya kuambiwa kilima kile, fatabassama dhahikan min qawlihi, akaanza kucheka kutabasama, akafurahi. Mtume anasema ana minni wa ana mink. Zaid akahuzunika, kaona mimi mtoto nimemkosa na vile vile maneno mazuri kama yale sijapata. Akamwita akamwambia, ya Zaid anta akhuna wa maulana, anta akhuna wa maulana, wewe ni ndugu yetu na angalia mambo yetu. Zaid akatabasam naye akafurahi, akaanza kucheka. Jafar akasema, wale ambao maneno mazuri, mimi japo nimempata huyu, lakini maneno ya ghali yaloambiwa. Na yeye akanuna. Jafar aliponuna, Mtume akamwita akamwambia, ya Jafar anta tushbihuni khalqan wa khuluqa, wewe unafanana na mimi umbo na tabia. Ateka na yeye wote wakafurahi, hakuna hata mmoja alonuna. Angalia falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaweza kuishi na watu hivyo? Kuna sehemu moja anasema, if you want to please all please none, kama unataka kuwaridhisha wote basi utaridhisha la shay, hakuna kitu. Lakini Mtume alikuwa anaweza kukaa na watu akawaridhisha wote. Watu watatu hawa wote waliridhika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamza anaambiwa, Jaafar anaambia, wewe na mimi tunafanana umbo na tabia. Anala, mimi nafanana na Mtume. Nani asofurahia kilima hichi? Mtume anafanana na mimi kwa umbo na tabia. Zaid anaambia wewe ni ndugu yetu na mwangalizi wa mambo yetu. Akaona ndugu wa Mtume. Ali ibn Abi Talib an minni wa ana mink. Kwa kila mmoja hakujua hasa nani wakapewa kidogo maneno mazito kuliko mwingine. Ndio kama wale watu wawili waliokwenda kusali, baadaye wakakosa udhu wa maji kukosekana, wakaenda tayammum. Walipotayammum baada ya muda wakaona maji, mmoja akarudisha sala kwa kutawadha, mwingine hakurudisha sala. Akamuuliza, mbona wewe unasali mabili wakati ulikuwa sali? Akamwambia, la, pale nimesali kwa tayammum na hivi nimeyakuta maji, nimeona maji, nimetawadha, nimeregesha tena sala ile kwa udhu. Kwa nini wewe hujaregesha sala? Akamwambia, mimi nishatayammum na nishasali, basi ishamalizika. Lakini wakaja kwa Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu mwenzangu leo kafanya vituko, kasali sala mara mbili. Tulipokuwa tunayamam sisi tunaona maji baadaye, baada ya kusali akaamua kutawadha kusali upya. Mimi sijamfuata, mimi nimetayamam tu, baadaye kasali kamaliza. Sasa hebu tuambie, mimi na yeye nani alikuwa katika sawa? Bwana Mtume akamwambia yule tayamam akasali bila kurudisha sala, akamwambia anta asabta sunna, wewe umeipata ile sunna ya Mtume hasa umeipata. Basi kama hata sunna tena kuna zaidi. Sasa pata nini basi? Na yule akaona, mwenzangu ndo kumbe kapata sunna. Nini maana ya kazi ya bure ya kusali mara mbili? Bwana Mtume akamwambia la anta laka al-ajru marratayn, una ujira mara mbili, mara mbili ujira wako. Basi bala mimi na ujira mara mbili, nimemshinda. Na yule ala, mimi nimepata sunna ya Mtume, alaikum bisunnati. Sasa kama wewe ufuata sunna, mimi nilipo mara mbili, kuna kulipa mara mbili. Hiyo kila mmoja Mtume alikuwa anaweza kumwambia neno ambalo linaona kwamba yeye ndo kapewa priority yeye kuliko mwenzake. Kwa hiyo hawa watu watatu wote wakafurahia kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muislamu anataka kuwa na maneno mazuri. Bwana Mtume anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, kilima nzuri ni sawa na kutoa sadaka. Yaani ukapozungumza neno zuri tu mwenzako alifurahi akalipenda, unahesabu umetoa sadaka. Sadaka sio lazima utoe pesa, mpaka maneno matamu, maneno mazuri. Mtume anasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, imatatul adha an tariqi almuslimina sadaqa.
Kutabasam mbele ya mwenzako Muislamu, umekutana naye ukatoka kwa uso wa bashasha, sadaka. Of course kwa wanaume tu, sio wanawake. Wanawake sio kutoka wakaja na uso wa bashasha mbele ya wanaume. Hii tunazungumza wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Na kuna hatari pia wanaume wengine wanaowataka wanaume wenzi wao wakija na uso wa bashasha. Sasa hujui ufanye nini? Mambo ukienda huku yanaharibika. Tukisema uso wa bashasha wanaume kwa wanaume, wengine wataambia you are a handsome boy, anamwambia mume mwenzake, anamkamata kamata huku anamshika shika. Kesho utasikia kulikuwa na ndoa mahala fulani, anamuoa mwenzake. Sasa sio maana kwamba mtu pesa tu atola, kuna vitu hivi pia. Ukiondoa udhia njiani, kuna jiwe kubwa, watu wanaanguka na vespa zao na baskeli zao, kwa sababu pale mahali kuna msingi, kuna mtaro, wewe unakwenda unaufinika, unasuluhisha barabara. Sadaqa. Nasema Mtume, hata ma tajaluhu fi imraatika sadaqa, mpaka ile unachochukua ukamsha mke wako sadaqa, mpaka ile starehe kati yako wewe na mkeo ya halali sadaqa. Hapa ikabidi wamuulize Mtume, ya Rasulullah, ina maana tukiingilia wake zetu tunaandikiwa tumetoa sadaka? Bwana Mtume akasema naam. Je, kama mmekwenda kuzini usiku kucha, dhambi zipata mzipati? Wakasema tunapata. Basi kama umefanya halali, kwani usipate sadaka? Kwa hiyo unahesabia toa sadaka mpaka kitendo cha ndoa kati yako na mke. Kwa hiyo sadaka ngapi mnatoa? Na wale mabaya wanazipa sadaka ngapi? Hasara yao. Kwa ajili hiyo Waislamu tunahimizwa katika utoaji sadaka, tunahimizwa sana. Mtume anasema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kile kizuri tu ukizungumza na mwenzako kilima kizuri umetoa sadaka. Siku moja Sayyiduna Hamza, au wanasema katika riwaya ni Abbas, anta Rasulullah, wewe na mtume na mkubwa. Inasemekana yeye alikuwa mkubwa kwa miaka miwili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja Hamza kuna Abbas na tunamuuliza, anta akbar am Rasulullah, wewe na mtume huyu nani mkubwa? Sasa akaona mimi mkubwa kuliko mtume kwa miaka miwili, lakini kishawaambia hawa kwamba mimi mkubwa wa mtume, kama italeta kitu kama dharau vile au vipi, wataona kumbe mtoto dogo sana Muhammad kwa huyu. Akasema ana akbar min Rasulillah walakin ar-rasulu akbaru minni walakinni wulidtu qabla rasulillah. Anasema mtume ni mkubwa kuliko mimi. Anasema mimi ni mkubwa kuliko mtume, lakini mimi nimezaliwa kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume ni mkubwa, lakini mimi nimezaliwa kabla ya yeye. Sasa maana yake anataka kuwaosha mtume ni mkubwa, lakini mimi nimezaliwa kabla ya yeye. Wakachanganyikiwa, vipi? Sisi tunakuuliza wewe mtume ni mkubwa, mwambie wewe mkubwa, mtume mkubwa. Unasema ar-rasulu akbaru minni, ndo mkubwa. Yeye miaka miwili kamili mtume, lakini mtume ni mkubwa kwa mimi, lakini mimi nizaliwa kabla ya mtume. Kwa hiyo kalima tayyib ni kilima kizuri. Kwa hiyo kalima tayyiba sadaqa, kile kizuri vile vile ni sadaqa. Ya Abu Bakr, namuuliza ya Abu Bakr, man hadha li mak, huyo pamoja naye mnatembea. Walipokuwa Abu Bakr anatoka anakwenda na mtume katika jabal. Sasa makafiri wanamtafuta mtume. Abu Bakr akisema huyu ni mtume, watajua kwamba kumbe mtume ni yule, na wale wanaouliza hawamjui mtume. Sasa Abu Bakr na yeye katika sifa zake anaitwa Abu Bakr Siddiq, msema kweli na hataki kusema uongo katika maneno yake. Kwa hiyo anaulizwa, ya Abu Bakr, man hadha alladhi ma'ak, huyu alikuwa pamoja na wewe nani? Abu Bakr sema hadha hadin yahdini tariq, huyu ni muonyeshaji na nionyesha njia. Wale wakasema ni wale watu wanaokodishwa wakaonesha watu vichochoro vya Maka ambavyo hawavijui. Kumbe Abu Bakar anakusudia wa innaka latahdi ila tariqin mustaqim, ila siratin mustaqim, hakika wewe unaonesha Muhammad katika njia ya sawa. Abu Bakr kamaanisha tariqin mustaqim ila siratin mustaqim, njia iliyonyoka. Wale nao wamefahamu njia hii, njia ya Maka lo watu potea. Taiba inaita turia ya ilmu balagha. Ilmu balagha ina vitu vingi ambavyo watu wanatakiwa kuvifuta sababu vipo katika Qur'an. Kuna ali badi ambazo kwamba arwal kalam katika lugha ya Arabu. Yule mshi katasawar kajina akasema fakam min mayitin fakam min maridin udna la udna wa kam min quburin tubna wa tubna. Ambia ni onjo wapi? Sasa katumia jinasi, the jinasi ta kam min maridin udna wala udna.
Yani udna ni wagonjwa wangapi tumewazuru sisi, wala udna, lakini sisi hatukurudi tukatubia katika dhambi zetu. Kwa katumia neno moja tu lakini ina maana mbili. Kam min maridhin udna wala udna, wagonjwa wangapi tumewazuru wala hatukurudi nyuma baada ya kuona hali zao na udhoofu wao. Wagonjwa wengine wana ukimwi tumewazuru, tumewaona, lakini tukitoka pale unaangalia kumbe ulikuwa una deti na Laila pale pale umemwona mwenzako alivoliwa, mwili mzima umekuwa destroyed na HIV, unatoka pale unakwenda kuzini. Sasa kam min maridhin udna wala udna, wa kam min quburin tubna, ni makaburi mangapi yanajengwa wala tubna, na sisi hatutubu tukarudi nyuma. Sasa tubna bimaana albina wa tubna bimaana tauba. Wa kam min malikin rufi'at lahu alamat falamma alamat. Yani nawapa motisha vijana kwa kusoma ilmu ya balagha. Sasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa mtu karimu, alikuwa mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kila katika mawqif kampa sifa miongoni mwa sifa. Sasa njoni katika ukhalifa. Bwana Mtume katika mwaka wa 10 Hijria aliposimama Makka akatoa khutbatul wida. Masahaba wakaanza kutokwa na machozi mujarrad wa kusikia maneno ya Mtume yale. Ukamwambia, ya Rasulullah, kaannaha khutbatun muwaddi'a, maneno haya unayoyasema sisi tunaona kwamba unatuaga. Faausina, hebu tuusie. Mtume akaanza kuzungumza sasa kwa maneno yakazidi kuwaliza masahaba. Akamwambia, isma'u minni ubayinu lakum, sikilizeni vizuri ninakubainishieni baadhi ya mambo. Limadha? Fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, pengine mimi na nyinyi tusikutane tena baada ya mwaka huu. Fi yaumi hadha, katika siku kama ya leo, wa fi makani hadha, na katika sehemu hii nilosimama. Pengine leo ndo siku yangu ya mwisho kuonana na nyie hapa katika mji huu, ndo mwaka wangu wa mwisho, hatutaonana tena. Mtume akahusia, akahusia, akahusia. Baada ya kuhusia akawaambia sahaba, twendeni nyumbani. Wakaenda zao Madina. Mtume kakaa siku za kuhesabika, homa ikaanza kumwingia bwana Mtume. Ikawa homa inampiga Mtume mpaka mtu akiweka mkono juu ya paji lake la uso anahisi joto limerifaika katika kipaji cha uso cha Mtume. Wanamwambia, Rasulullah, hii ni homa ilivyokuwa kwako? Mtume anajibu, naam, wa inni la uaku kama yuaku rajulani minkum, na mimi ninaumwa sawa sawa na watu wawili wanavyoumwa kwenu nyinyi zaidi. Manake watu wawili homa zao ndo ni mimi mmoja ninavyoihisi. Mpaka akashindwa Mtume kunyanyuka kwenda msikitini kwa homa aliyokuwa nayo. Watu wakakusanyika wakawa wanalia, Mtume atakufa, Mtume atakufa, Mtume atakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na mmoja katika sahaba, akamwambia Rasulullah, sahaba wanalilizana huko, wanasema wewe utakufa, wanazungumza kuhusu kifo chako tu sasa hivi. Mtume aliposikia vile akasimama katika miguu, yani bega la masahaba wawili huku na huku, kenda mpaka katika mimbar akahutubia, akawaambia, ya ayuha nnas balaghani annakum takhshawna mauta nabiyikum, nimesikia kwamba mnaogopa mtume wenu atakufa. Akhbiruni birabbikum hal khulida nabiyun qabli ba'd, hebu niambieni kuna mtume yoyote mlomsoma kakaa milele? Mtume alioishi zaidi ni Nabii Nuhu, na Nuhu kafa. Nyie mnafikiria mimi nitaishi milele katika ulimwengu? Hal khulida nabiyun qabli, je, kuna mtume kakaa miaka yote mpaka leo kabla yangu mimi? Basi sikilizeni, kama mimi nitakufa na nyie vile vile mtafuata. Hakuna mtu atakayebakia katika ulimwengu. Kullu shay'in halikun illa wajha. Mtume kabainisha vile, akaweka alert kwamba yeye akifa iwe ni kitu cha kawaida. Kashuka kenda zake. Baada ya kusali, watu Waislamu wakawa wanasalishwa na Abu Bakr. Sasa Abbas na Ali ibn Abi Talib wakaingia katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaitizama hali yake, wakakuta Mtume yuko katika hali mbaya. Abbas akamvuta Ali akamwambia, ya Ali, ana a'rifu wujuha bani Abdul Muttalib indama yuhdar, minazijua nyuso za Bani Abdul Muttalib wanapokaribia kufa. Abbas anamwambia Ali, yani familia yetu nyuso zao Zikibadilika najua kwamba huu ni mbadiliko wa uhai au mbadiliko wa kufa. Abbas alikuwa hodari, anajua huyu hatunaye tena, akiona uso wake tu. Sasa alipomwona Mtume uso wake umechange, umebadilika, akamwambia Ali, ya Ali, ana a'rifu wujuha bani Abdul Muttalib, Bani Hashim nazijua nyuso zao mimi wanapokuwa naelekea kufa, na mimi ninaiona ajali ya Mtume imekaribia. Kwa hiyo nakutaka kitu kimoja, idhhab ila nabii wasalhu, nenda kwa Mtume kamuulize imara, khilafa, nani atatawala mambo yetu Waislamu baada ya yeye kuondoka? Akueleze kabisa, in kana hadha al-amru fina arafna dhalik. Akuambie Mtume kama sisi ndo tuna haki ya kuchukua ukhalifa baada ya yeye, tulijue kabisa hili. Wa in kana fi ghairina awsa lana bidhalik, na kama uamri zake bwana Mtume kaona kwamba ampe ukhalifa baada ya yeye kuondoka, mtu yoyote ambaye sio katika sisi amtaje kabisa, aseme mtu fulani awaongoze. Iko dharura hiyo. Ali Abbas anamwambia Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Abbas, wallahi la in sa'alnaha rasulallah, na kuwa pia Mungu tukienda tukimuuliza Mtume tumuombe tumwambie ukhalifa je ni wetu sisi? Bwana Mtume akisema si wetu, watu wakisikia hivyo wakija wakijua, hata tukiutaka hawatutupa. Wallahi siendi kumuuliza Mtume ukhalifa ni wetu au ni wanani, liache hivyo hivyo. Naona haya mimi Mtume akiniambia la, ukhalifa si wenu, na watu wameshasikia kwamba ukhalifa si wetu, hata tukiutaka tena hawatutupa. Kwa hiyo tuliache jambo hili kama lilivyo, mimi siendi kwa Mtume kumuuliza habari. Basi akaishia pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza aina Abu Bakri? Sayyida Aisha anambia Rasulullah, inna Aba Bakri rajulun raqiq idha salla binnasi ghalabahu albuka. Abu Bakr ni mtu ambaye mwembamba wa moyo, manake mtu moyo wake unakuwa hazuii machozi, kila anapolia anaposoma anazidi kulia mpaka watu wasikia anasoma nini kwa kilio chake. Sasa hata ukimwambia asalishe yeye, watu watomsikia anasema nini. Bora umwamrishe Umar ibn Khattab, kwa sababu yeye ni jahuriyun saut, sauti yake kubwa na mtu ambaye kwamba anaweza kusikilika. Bwana Mtume anamwambia la ya aballahu walmu'minun, aina Abu Bakr? Mungu anakataa na Waislamu wanakataa, asalishe mtu yoyote mwingine, yuko wapi Abu Bakr? Bwana Mtume anasisitiza Abu Bakr. Bibi Aisha anasema ya Rasulullah, innahu rajulun raqiqul qalb idha qaraa alquran ghalabahu albuka. Mtume kama akisema antunna sawahib Yusuf, aina Abu Bakr? Nyie ndio jamaa zake Yusuf, yani wale walomtaka Yusuf wanawake kule, manake wanawake wana mitihani mingi. Sasa naambia Sayyida Aisha, antunna sawahib Yusuf, aina Abu Bakr? Mimi anasema Abu Bakri, wewe unasema Umar, yuko wapi Abu Bakr? Bibi Aisha akanyamaza, katafutwa Abu Bakri, kaonekana, kaitwa na Mtume, Mtume akamchukua. Siku hizo akaanza kuswalisha sasa Abu Bakri, na hapa ndipo walipochukua watu wengi katika masahaba na wanachuoni wa history kuona kwamba Mtume alikuwa anataka kutuonesha kwa ishara tu kwamba nani awe kiongozi wenu baada ya mimi kuondoka. Kwa hiyo akawa Abu Bakri ndo mwenye kusalisha, kasalisha baadhi ya siku, mpaka siku hiyo watu wako katika salatul fajri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia katika msikiti. Abu Bakri akafungua, Mtume akafungua mlango msikiti wake. Abu Bakri akahisi, sababu watu walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia tu, basi hali zao zikabadilika. Abu Bakri akarudi nyuma kukumpisha Mtume. Mtume akatoa ishara kwa Abu Bakri kwamba endelea kusalisha. Abu Bakri akasalisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Baadaye sala ikamalizika, watu wakafurahi sana siku hiyo kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Za Mtume akawachungulia Waislamu siku hiyo katika dirisha lake pale, akawatabasamia Waislamu, kwa sasa hivi Mtume kishapoa. Kumbe ndo siku hiyo hiyo baadaye wanasikia habari kwamba Mtume kishakufa. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ndio yakatokea tuliyoyaeleza katika ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq. Sasa Ali ibn Abi Talib na Abbas na Zaid na Usama ibn Zaid na maula Rasulillahi mmoja anaitwa Quthum na wengineo katika ahli baiti wa Mtume, Abdullah ibn Abbas na kina Fadli, wale wakawa wanashughulika na maiti ya Mtume tu katika ukoshaji, wakawa wako kule. Sasa sahaba wengine walikuwa wanakwenda katika Saqifa Bani Saida, Abu Bakri na Umar katika kushughulika na ile fitna iliyotaka kuzuka. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib akashughulikia maiti ya Mtume, yani mwili wa Mtume mpaka ukamalizika, ukakafiniwa, ukavishwa sanda, ukasaliwa mpaka kuzikwa kwake, ambapo yeye alikuwa mmoja katika watu walioshuka katika kaburi lake Mtume na kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuwemo katika bai'a ya mwanzo ambayo alibaiwa Sayyiduna Abu Bakr. Sayyidina Ali hakuwahi kumbai au kumvoti Sayyidina Abu Bakri katika voti ya mwanzo ambayo Waislamu wameifanya kwa pamoja. Sasa alichelewa katika bai'a kwa zaidi ya miezi 6 kwa sababu kulitokea khilaf kati ya Abu Bakri na kati ya Sayyida Fatima binti Rasulillah. Kwa sababu baada ya kufa Mtume tu, Fatima binti yake Mtume na Abbas ammi yake Mtume walimfuata Abu Bakri. Kaambia Abu Bakri, kuna shamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni haki yetu sisi na sisi tunalitaka, kwani ni mirathi kwetu sisi. Abu Bakri akasema hili shamba sio mirathi kwenu nyinyi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemsikia akisema katika hadithi, anasema nahnu maashira al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha nyuma yetu kinakuwa sadaka. Na mimi nilichukua ahadi kwa Waislamu kwamba nitakwenda according to the kitab wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi kama nitachukua mali aliyoiacha Mtume niigawe katika mirathi, nitakuwa nakwenda kinyume cha sunna, nitakuwa nakwenda kinyume na yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr anasema ya'azzu alayya an aqula dhalika li binti Rasulillah, ni zito jambo hili kulisema kwa binti wa Mtume ambaye kajitolea kaja anamwambia Abu Bakr, nipe haki yangu. Ni zito mno kumwambia sikupi haki hii kwa sababu baba yako anasema kwamba sisi haturithiwi, tutakachokiacha kwetu sisi ni sadaka. Kwa hiyo hapa kukawa na mvutano kati ya Abu Bakr na Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa of course ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa katika upande wa mke wake. Kwa hiyo ikawa Abu Bakri na maukifu yale yale ya kutotoa shamba aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa watu wa Mtume, kwa sababu ya hadithi hii inamzuia. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitakuwa nakwenda kinyume na maandishi na kitabu na hadithi za Mtume, na vile vile naona uzito kulisema neno hili kwa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyida Fatima akafa na hakupata kitu kile wala hakutokea utatuzi ule baina yake yeye na Sayyidina Abu Bakri. Abu Bakri akiwa amekinai kwa hadithi hii na Fatima akiwa amekinai kwamba ile haki ilikuwa ni haki yake. Alhasil, Sayyidina Ali baada ya kufa Sayyida Fatima mke wake, ndipo alipopeleka salamu kwa Abu Bakri. Omar manake alikuwa amekasirika. Kwa nini Ali hataki kubai? Kwa nini hataki kuvoti? Watu wote wengine wamevoti. Mara yeye anaghadhibika Omar. Abu Bakar anampoza, anaambia bwana, sikiliza, haya sio mambo ya jazba, kwa sababu katika sahaba pia walikuwepo watu wana jazba kama Sayyidina Omar, lakini Abu Bakar alikuwa anampoza kidogo, anampoza mpaka mambo yenye. Sasa Abu Bakar akapata barua kutoka kwa Ali kwamba tunakuita nyumbani kwetu kwa Ali baiti wa Mtume. Abu Bakar akachukua barua akaisoma, akaona anaitwa. Omar akamwambia huendi peke yako, tutakwenda pamoja, pengine kuna jambo lolote kule ambalo sio zuri linaweza kukupata. Akamwambia Omar, wewe unafikiri wanaweza kunifanya nini mimi akina Omar, kina Ali ibn Abi Talib? Nitakwenda peke yangu, wewe usiende, kaa hapa. Omar akabakia akaenda kule. Ali ibn Abi Talib akamwambia Abu Bakr, ndiyo mimi sijakuvaa, sijakuvoti, na sio kwa sababu kwamba sitaki wewe uwe khalifa wa Waislamu, lakini sisi tulikuwa tunaona kwamba tuna haki katika jambo hili la khilafa. Tulikuwa tunaona kwamba sisi ni bora zaidi kuwa makhalifa baada ya Mtume. Manake anasema ule ukweli wake. Tulikuwa tunaona kwamba tuna haki ya sisi kuwa makhalifa baada ya Mtume, lakini kwa sababu ndo mambo yashakuwa, Basi sisi tunakuahidi kwamba tunataka kukubai, lakini iwe mbele ya Waislamu, iwe alanan bila ya siri. Kwa hiyo baada ya salati al-isha mawaiduna fi masjid, na huko satatimu al-bai'a. Pale pale Umar ibn Khattab akapata habari kwamba Ali ibn Abi Talib atakuja msikitini na bai'a ya wale ambao kwamba hawakubai itakuwa pamoja na watu watashuhudia bai'a ya Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Mtume Abu Bakr Siddiq akabaiwa baada ya salati al-isha, na Waislamu wote sasa wakawa wako katika bai'a. Shwari, mambo yakaanza kwenda, fitna pale haikuwepo kabisa, ikazimwa. Sasa Ali ibn Abi Talib akawa katika uhalifa wa Abu Bakri ni mtu ambaye hakushughulishwa na mambo mengi, ikawa kakaa anashauriwa katika baadhi ya mambo fulani fulani, anatoka katika mji saa nyingine na jeshi, mpaka alipokufa Abu Bakri. Alipokuwa Umar ibn al-Khattab, sasa katika uhalifa wa Umar, Ali ibn Abi Talib akafanywa ndo kadhi, akafanywa ni mshauri mkubwa. Ikawa Umar kila anachokitaka kukifanya anamshauri Ali, mshauri wake mkubwa, manake kama wanaita chief advisor. Mpaka katika masala ya tarehe ya Kiislamu, Umar ibn Khattab alimshauri Ali ibn Abi Talib kwamba tunataka kuweka tarehe kwa Waislamu, kwa hiyo tuanze vipi tarehe hii? Ali akampa ushauri kwamba tuianze siku ambayo Mtume alihama mji wa shirki akaingia katika mji wa tauhid, yani kahama kutoka Madina kaingia Maka, kahama kutoka Maka kaingia Madina. Hii iwe ndo siku ya tarehe ya mwanzo ambayo Waislamu wahesabu tarehe yao. Sasa kutokea wakati huo mpaka leo tarehe ya Kiislamu inazidi kufuatwa. Hizi zilikuwa ni advisor za ushirikiano kati ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo Sayyidina Ali ibn Abi Talib akabakia kuwa kadhi, na Umar alikuwa anaogopa kukaa katika kikao chochote bila ya kukaa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Anahakikisha Ali yuko pamoja naye, ndipo anapoyazungumza mambo bila ya uoga, akiwa na confidence, kwa sababu anajua yuko mmoja katika ulama wa Kiislamu, Ali ibn Abi Talib. Na Ali alikuwa ni mfasaha, alikuwa ni baligh, alikuwa na hikma. Moja katika ufasaha wake, wanazichapisha khutba zake katika vitabu vya tarikhi. Kawahi kuandika khutba nzima bila ya kutumia herufi ya alif, yani katika maneno yake khutba nzima kaisema Ali ibn Abi Talib bila ya kutumika neno au kilma au herufi ya alif. Ni ngumu sana. Mfano mtu atumie maneno katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili bila ya kutumia herufi A, itakuwaje? Manake ni ghayatul balagha, na maneno yalikuwa wazi kabisa. Ukisoma khutba yake haina alif. Akatunga na khutba nyingine ambayo haina vidote, manake hakuna herufi iliyokuwa na vidote chini, b au jim au ye, yani vilivyokuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa ni ghayatul jamal na ghayatul fasaha kwa Ali ibn Abi Talib. Na yapo mashairi mengi ambayo kayatunga. Moja katika mashairi yake alikuwa akisema daiman, annasu min jihati tamthili akfa'u abuhum adamu wal ummu hawa'u fa in yakun fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattini wal ma'u ma al-fakhru illa li ahli al-ilmi annahum ala al-huda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bi'ilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu al-ilmi ahya'u. Hii ni moja katika abiyati ambazo kazitunga Sayyidina Ali ibn Abi Talib akionesha ubora wa elimu. Annasu min jihati tamthili akfau, watu wote akfau ni ndugu katika jihati taswir, maumbile yao, khilqa yao, akfau ni ndugu. Kwa nini ni ndugu? Ali anasema abuhumu Adam wal ummu Hawau, baba yao ni Adam, mama yao ni Hawa. Sasa wote ni ndugu, pamoja na ikhtilafu alsinatihim wa alwanihim, kukhtalifiana kwa rangi zao na lugha zao, lakini wote kumbe ni ndugu. Fa in yakun fi aslihim sharafun, Ali anasema kama kutakuwa na ubora kwa binadamu hawa, yufakhiruna bihi, ubora ambao wanajifakhirisha wao, fatini walmau, basi mtu ajifakhirishe na udongo na maji, kwa sababu ndo asili yake. Mtu kama anataka kujifakhirisha aseme mimi mnaniona material yangu mimi ni maji na udongo, Katin walmau. Kisha anasema mal fakhru illa li ahli alilm, hakuna kujifakhirisha isipokuwa wale waliokuwa na elimu ndo wanaweza kujifakhirisha. Annahum ala alhuda, kwa sababu wako katika uongofu. Man istahda bihi adillau, wako katika kila aina ya dalala ya uongofu. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u. Hapa kawataja wajinga, anasema wajinga ni maadui wa watu waliokuwa na elimu. Kisha akasema fafuz biilmin, fuzu kwa elimu, taishu hayyan bihi abada, utaishi ukiwa hai milele kwa sababu ya elimu. Limadha? Anasema annasu mauta, kwa sababu watu wote ni kama maiti. Wa ahlul ilmi ahyau, lakini waliokuwa na elimu peke yao ndo waliokuwa wako live. Maneno mazuri kabisa ya kiencourage watu katika education. Limadha? Anasema lianna aljahila mayit wa huwa yamshi ala thara, mtu aliokuwa hajui kitu hakusoma ni maiti, japokuwa unamuona anatembea. Wa shay'u bi shay'i yudhkar. Kuna hadithi moja, hadithi tu anasema kulikuwa na baba mmoja ana mtoto wake ambaye mtoto hakutaka kumsomesha. Sasa wenzake akimsemeza, bwana, huyu mtoto utakuja kuwa mzigo mkubwa kwako, hutaki kumpeleka madrasa wala shule, itakuwa mzigo kwako. Asema wacha, mbona mimi sikusoma na ninakula ninashiba ninafanya kila kitu, hamna kitu chochote. Akamwambia bwana, huyu atakuwa kama maiti kama umshughulikii katika education. Sema bwana, wacheni mambo yenu hayo. Basi akayaona mwenyewe katika siku za mbeleni. Siku hiyo akamtuma mtoto wake, akamwambia, mwanangu, nakutuma nenda dukani kaniletee sukari kilo 1. Mfano, mtoto kenda kachukua pesa na kwenda dukani. Baba akamwambia, tanabah khudh balak, sukari nataka ulete nusu nusu mbili. Mtoto akasema sawa. Kenda dukani kamwambia shopkeeper, nataka sukari kilo 1 lakini nataka nusu nusu. Basi shopkeeper akamwambia, sisi tunafunga hapa, manake kilo 1 ulotumwa na baba yako hamna, lakini sisi tuna nusu nusu, tutakupa nusu mbili. Mtoto akasema, baba kanaambia sukari kilo 1, wewe unataka kunipa nusu nusu vipi? Akamwambia ndio, nusu na nusu inakuwa kilo. Kwa hiyo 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 kilo 1 alotoka baba yako ndio hiyo hiyo tunaokupa sisi. Akasema la, baba kasisitiza sukari kilo 1, wewe unanipa nusu nusu vipi? Kabidi arudi nyumbani, kaambia baba, hamuna sukari kilo 1, ameambia zipo nusu nusu. Baba kakamata kichwa, ndio yale yale walionaambia, hili toto vipi? Sasa kuna tofauti gani nusu na nusu? Si ni kilo mwanangu, nusu na nusu ni kilo. Kachukue, mwambie nipe hivyo hivyo. Kisha kaambia leo nataka gazeti, mwambie akupe na gazeti, tena gazeti yenyewe ya leo. Leo tarehe ngapi? Kaambia leo tarehe 8. Kaambia haya, nenda. Kaenda dukani, kaambia baba akasema nusu na nusu ni kilo, basi nipe hivyo hivyo. Kasema nataka na gazeti. Shopkeeper kaambia gazeti leo hamna, gazeti la leo hayajafika. Kaambia yapo ya lini? Kaambia magazeti yalokuwepo yapo ya tarehe 4. Kaambia nipe mawili. Mtoto kaambia kwa nini? Akaambia vile ulivyoniambia nusu na nusu kilo, kwa hiyo 4 na 4 8, tapata gazeti la tarehe 8. Akachukua magazeti mawili ya tarehe, karudi nyumbani. Baba, sukari yako hiyo, gazeti zako hizi. Mbona umepata mbili gazeti? Nimekosa gazeti la tarehe 8, nimepata la tarehe 4, nimechukua mawili. Sasa si umeniambia baba nitumie akili? Sasa yeye ndo anaona katumia akili. Sasa yani mfano wake kuonesha manake educated person alivyokuwa tofauti na mtu ambaye hakusoma. Elimu ni muhimu sana, ndio maana Qur'an haikutaka kusema salini mwanzo, nasema la, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baba akamwambia mwanangu, ama kweli watu walikuwa wakiniambia leo yamenikuta. Unachukua gazeti la tarehe 4, unachukua mawili eti itakuwa 8 ndio mpate habari za tarehe 8. Tumia akili, vitu vingine huwezi kujumlisha. Akamwambia sawa. Siku nyingine akaumwa baba, ameumwa taabani. Sasa mtoto katumwa na babake, nenda kanitafutie dawa, maumivu makali. Mtoto akasema haya, sasa kuwa makini, tumia akili yako mwanangu. Sawa. Kachukua, kapita dukani kule akanunua dawa.
Akapita kwa muuza sanda, akanunua mita zile tatu zake tayari kati ya mfukoni, kanunua manake na ubani ule, kila kitu cha maiti kanunua, mafuta yale, karafuu maiti. Kaja nyumbani, kaambia baba, dawa yako hii. Na huu mzigo mwingine wali, akamwambia hii sanda. Sasa dawa kama haikufasi utakufa baba. Sasa ukifa nishakuwa prepared mimi, utafunikwa na sanda hii. We mwana unaniombea nife. We baba umeniambia nitumie akili. Sasa we ukifa utafanywa nini? Si utazikwa? Sasa utazikwa hivi hivi uchi uchi, ndio umeleta hii tukuzikie. Kwa hiyo msije mkaona mambo ya ajabu ajabu kwa watoto wenu ambao hawakusoma. Watoto wanazaliwa, baba anasema huyu ataitwa Nabii Yusuf, mama anasema Nabii Firaun. Hiyo yanapatikana kwa sababu watu hawajui Uislamu unasema nini. Firaun alikuwa lini nabii? Lakini kwa sababu anasikia Musa Firaun, Yusuf Firaun, anaona huyu Firaun alikuwa mtume mkubwa. Kwa hiyo elimu ni kitu cha mwanzo kabisa mtu anachotakikana kukifanya. Insha Allahu Taala tutakwenda katika wiki itakayokuja tumsome Ali katika ukhalifa wake na vipi alivyotiwa. Mwenyezi Mungu insha Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.